Hamjambo ndugu wasikilizaji munayotusikiliza, iyi ni channel ya YouTube Uhuisho na Matengenezo. Iyi ni ukweli wa Biblia. Ndugu, ni lazima mahitaji yetu aombewe na wachungaji?
Hakuna kabisa. Kwa mujibu wa Biblia, Yesu amevunja lile pazia lililokuwa linafanya kuhani mkuu ndiye amfikie Mungu peke yake, alafu mahitaji ya watu wampelekee kuhani mkuu. Baada ya Yesu kuwa yeye mwenyewe amegeuka kuwa kuhani mkuu, sote tuna ruhusa, tena tunahimizwa na Biblia mahitaji yetu kuwasilisha kwa Mungu sisi wenyewe. Yesu anasema katika kitabu cha Mathayo sura ya 11 na fungu la 28 kwamba njoni kwangu nyinyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Kwa hiyo sio kwamba mahitaji yetu umutume mtu mwingine. Mungu ni kama baba yetu sisi sote. Ifu chukulia hili, ikiwa wewe kati ya watoto wako mmoja atajifanya kuwa yeye ndiye ana access kwako, mahitaji ya wengine wamwambie akuletee wewe, jambo hilo halitakubalika. Ndiyo maana Yesu mwenyewe katika kitabu cha Luka sura ya 7 na fungu la 7 anasema, ombeni mtapewa, bisheni mlangoni mtafunguliwa, tafuteni na mtapata. Kwa hiyo mambo hayo sio maneno yaliyoambiwa wachungaji, anaambia kila mmoja wetu anayeamini. Katika kitabu cha nabii Yeremia, Mungu ametoa ahadi ya kwamba niiteni nami nitawaitikia, nami nitawasaidia. Kwa hiyo Mungu anayetutolea, anayetuagiza tumwabudu, sio kwamba mahitaji yetu tupeleke kwa wachungaji. Ni kweli yawezekana uniambie kwa jamani, niombee kwa hili, lakini sio kwamba mimi ndiyo nina ufunguo utakaofanya dua zako zisikike kwa Mungu. Hilo ndilo Biblia inalosema. Kwa hiyo sio lazima mahitaji yetu yaombewe na wachungaji, sisi wenyewe ndio tunapaswa kujiombea.
Iyi ni ukweli wa Biblia. Neno la Mungu linasema na sisi tunanyamanza. Amina.
Amen.